Walimu na wanafunzi kadhaa walijeruhiwa kwenye zogo la ardhi katika mtaa wa Buru Buru Phase 4 hapa jijini Nairobi.
Na vijana waliokuwa wamejihami kwa mapanga na vifaa vingine walivamia shule hiyo na kuanza ubomoaji, wakati ambapo wanafunzi na walimu walikuwa wakijitayarisha kwenda kwenye mbio za Dettol.
Ni purukushani iliyotanda kwa saa nyingi. Kiwanja hiki ambako shule ya Kinderstart na kanisa ya City zimejengwa kikigeuzwa ulingo wa vita. Gavana Sonko na vijana wake na kundi lililokuwa likibomoa majengo hayo wakimenyana, shule na kanisa zikitekwa. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa shuleni wakisubiri kusafirishwa kuhudhuria hafla ya Mater Heart Run wakizingirwa na vita. Kwao kikisalia kilio, wasifahamu vurugu limetokea wapi.
Just relax, relax. Stop crying. Stop crying. No, just relax. I'm here for you. I'm here for you.
Baadhi wakijeruhiwa, baadhi wakilemewa na kuzimia.
So walikuwa waingie hapa asubuhi mapema 6:30 ndio wachukuliwe na basi wapelekwe Mater Heart Run. Sasa walipoingia pamoja na walimu wao ndio walipata compound iko secured na kuna a good number of people who are armed.
Kundi lililokuwa likiongozwa na gavana likiarifiwa kufika hapa ili kuwaokoa waliokuwa kwenye patashika hiyo na kadhalika kuzuia ubomozi uliokuwa ukiendelezwa na kundi la pili.
And we called the police. She went to Buru Buru police station, came here with a pickup full. But even the time it took for them to respond was quite a long time. They came, they stood, they watched, they left.
Kuna kitu mbaya inaendelea Buru Buru, itaharibu jina ya serikali.
Ilibidi kundi lingine la maafisa wa polisi kufika hapo baada ya gavana kuingilia kati ili kuzima ghasia, baadhi ya vijana wakijipata pabaya huku wakijidai kuwa waliokuwa waathiriwa.
I witnessed myself. Guna amebeba panga, ameshikia huyu mama hapa, one of the she's been taken to the hospital. Ameshikiwa panga na gun. So we have a working government. This thing should not be allowed to happen in Nairobi.
Mali ya thamani kubwa ikiharibiwa kwenye patashika hiyo. Vifaa hivi vikipatikana shuleni humo, ishara kuwa waliokuwa hapa waliazimia kutekeleza maovu. Mwisho wa siku, shule nzima na kanisa zikibomolewa kabisa. Sasa wanafunzi waliokuwa wakisomea hapa wasijue watakwenda wapi Jumatatu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.